Kaka amebadilika sana. Kaka anatukana matusi. Kaka anaita walokole wapumbavu. Kaka anasema watu wapumbavu, watu wa Mungu anatukana wapumbavu. Kaka amebadilika. Huyu kaka sasa amebadilika. Nilikuwa ninampenda mara ya kwanza, sasa anatukana, anasema mpumbavu. Kaka, kaka. Wacha nikwambie kitu kimoja, mwana wa Mungu, upate kunielewa. Likasayanda liko mentaruja. Huyu ni mpumbavu, huyu ni mjinga. Sasa hapa kuna tofauti gani kati ya mpumbavu na mjinga? Wacha nikwambie kitu kimoja. Ni heri uambatane na mjinga, ana uwezo wa kurekebishika akawa ni mwenye hekima. Mpumbavu siku zote huamini upumbavu wake, hawezi akarekebishika hata useme nini. Walokole wanaomtumikia Mungu katika roho na kweli, hawa sio wapumbavu, utapata kunielewa. Bali kuna walokole wapumbavu ambao wanamtumikia Mungu katika midomo yao, lakini moyoni mwao hawako sambamba na Mungu. Ni mojawapo ya watu wanaolia sana, alafu hakuna matendo yanayofanyika. Wamebakiaga kulia, wanasema mbona kama Mungu ajibu? Wamekazana robo shaka liko, lakini hakuna matendo yanayoendelea. Kwa nini ninasema ni wapumbavu? Ninaposoma maandiko Zaburi 14 ule mstari wa kwanza inasema namna hii: mpumbavu asema moyoni hakuna Mungu, wameharibu matendo yao na kufanya chukizo, hakuna atendaye neema. Mpumbavu huyo, hakuna matendo yoyote ambayo yanaendelea, bali amekazanaga kuomba, hakuna hatua ya matendo, hakuna kutenda kwa neema, bali amekaa kulia na kusema God did, God did. Mojawapo ya watu ambao wanamkia Mungu katika roho na kweli, ambao ni mfano wa Mungu, wakishamaliza kuomba wanachukua hatua, wanaanza kufanya vitu visogee. Lakini mpumbavu amekaa kuomba, hakuna matendo, hakuna matendo, wamefanya matendo ya chukizo. Mojawapo ya kufanya tendo la chukizo ni mojawapo ya kuto kutenda, maana hata imani pasipo matendo ni sawasawa imekufa. Umekaa uko nasema Mungu afanye. Huyu ni mlokole wa kipumbavu na sio mlokole ambaye ninamjua mimi. Mlokole ninayemjua mimi anapiga magoti yake, akipiga magoti yake anasema Mungu ninaomba 1 2 3, Mungu ninaomba utengeneze hivi, Mungu simama, Mungu fanya 1 2 3. Anasimama, akishasimama anajua Mungu ameshapata kusikia. Maandiko yanasema niiteni nami nitaitika. Mungu ameitika. Mungu anasema tafuteni nanyi mtaona. Mlokole wa kweli anasimama, anaanza kutafuta ili aone. Sasa somebody mmoja amesema acha kututukana walokole. Mimi sijamtukana mlokole mwenye akili. Unataka mahubiri mepesi mepesi atakayokubeba eti mpendwa. Unataka mahubiri mepesi mepesi atakayokubeba eti mpendwa. Hakuna atayerekebishika kwa kusema mpendwa. Sikiliza maneno mepesi mepesi, unakuwa kama wale watu waliosema tuhubirieni injili nyepesi nyepesi na mtutabirie maneno mepesi mepesi ili yawafariji moyo, ijue kweli nayo kweli itawaweka huru. Mojawapo ya kufanya tendo chukizo ni kumuomba Mungu sana na uchukui hatua yoyote. Umekazana kusema God did, God did, God did, na Mungu hafanyi chochote kwenye maisha yako. Hilo nalo ni chukizo. Chukua hatua. Mungu wetu mwenyewe alipiga kazi, anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Moja ya kuwa mfano wa Mungu ni kupiga kazi. Mungu siku ya kwanza akapiga kazi, ya pili anapiga kazi ya uumbaji, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, siku sita anapiga kazi. Siku ya saba akasema wacha nipumzike. Wewe ni nani unayetaka kuomba vije vitokee? Alafu unasema kaka yuko anatukana. Kwa mpumbavu anayesikiliza kwa upumbavu ataona ninatukana, na ukitafuta kasoro utaipata, ukitafuta kubarikiwa utaona. Tabia ya kufanya watu tuite wapendwa, wengine sio wapendwa, wengine ni fisi.